Tumshangilie Eric. Wakati huu nimlete Lydia Mlimbila Richard. Wazazi, barikiwa. Furahi mtoto wenu kama mpo wazazi. Furahi naye. Wazazi, furahi naye. Naomba kabla hajapanda, cheze naye hapo kwanza. Cheze naye hapo. Furahi naye. Naomba sasa, panda juu hapo. Panda juu, endelea kupiga muziki. Acha muziki uendelee. Sogea hapo. Sogea kabisa. Kule mbele kabisa.
Omba mje hapa sasa. Eric na Lydia mje hapa kwenye kapeti.
Naam, asante.
Meanzisha jambo hili Lydia, usibadilike. Usibadilike, tarehe 7 sio mbali yetu. Usibadilike. Mungu amekupa nafasi ya kukutana na huyu kaka, hamkufahamiana, lakini Mungu amekusaidia. Ndio uzuri wa kuokoka, usingempata huyu.
Mtoto wa hapa hapa kwenye nyumba hii inayojengwa hii hapa. Kwa hiyo majirani zetu wanakula matunda ya uokovu wa kanisa letu. Wamemuona Mungu wetu. Watoto wao wanaolewa humu ndani. Wamemuona Mungu kabisa. Kama Mungu amekwisha kuitokea nyumba ya jirani hii, basi Mungu wetu ni ushuhuda mkubwa kabisa. Kwa hapo tumeshinda, maana jirani akikuelewa umeokoka. Kwa hapa sisi tumeshashinda. Ulikuwepo hapo siku zote, lakini Yesu akakuleta humu ndani, alikuwa anajua njia unayoiendea. Na Mungu akamtoa mtu huko, ukajikaza tu kuacha unakosali huko, sijui wapi, sijui, ukasema nataka kuwa mimi mlokole, naingia hapo kwa baba Mchungaji Mwakabana, Mungu wangu amekutokea, sijaaibika. Sijaaibika. Mungu wangu amekutokea. Na wazazi wako, jirani zangu hawezi kunisema kabisa, wataniheshimu, nimeozesha mtoto wao. Ningekuwa na wivu ningevuruga, kwa sababu kila kitu kinafikaga kwangu. Usingemwona hata kaka, nilikuita sio? Ndio. Nikasema Mungu anataka sasa kuwa na ushuhuda kwa majirani. Lakini pia huyu kaka ana hongera zake kwa sababu huyu dada hakuwahi kusema naye kabisa, au alimdanganya? Hakuwahi kusema naye kabisa, ila alimuona kwenye kambi moja hivi, akauliza tu yule ni nani? Ni fulani. Ndio akaja huko usiku akasema kuna dada moja anaitwa fulani, hujaongea naye? Akasema sijaongea naye kabisa, ila nimeambiwa na sali hapa. Mimi nilimpongeza sana kwa sababu sasa hivi vijana wengi wanatuegeshea mzigo uliochacha, ulio China. Anakuwa amemaliza kabisa kila kitu, alafu anakusafizia mchungaji. Na wewe unajaribu na binti anasema hivi, ngoja nikaombe, kumbe walishakubaliana. Msitufanyie hivyo, kama mkubaliana sema tu. Tunajua ni kizazi ambacho mnaongeaga japo sio vizuri. Kuliko sema nikaombe, alafu kumbe umeongea, umesema nakupenda. Unamwambia mchungaji naomba wiki tatu ili nikuone wa rohoni. Lakini sivyo ilivyo Eric akasema anaitwa fulani. Nilipomwita, alipokuja huyu dada, nikasema ndio huyu. Akamwangalia, maana hakummaki hata vizuri siku ile. Akamwangalia akasema ni mwenyewe. Akamwambia basi mwambie shida yako. Akamwambia shida yake. Dada akasema basi naomba nipate muda. Mimi mwenyewe hapa nahitaji nipate nafasi kwa sababu jambo limekuja kwangu kama dharura. Alipopata nafasi akaja na majibu kwamba nasikia amani ili swala baba liendelee. Nilifurahi mfumo huo, unaepusha, haumpi nafasi shetani. Na ndio maana wanapokuja hapa wanakuja kwa ushindi kabisa. Wanakuja kwa ushindi kabisa. Eric na Lydia, huu ni mwanzo. Sasa Biblia haibariki mwanzo, inabariki mwisho. Hata wokovu wasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye. Kwa hiyo huu muda sio mchache mpaka tarehe 7 ambayo nakusudia kufunga hii ndoa tarehe 7 mwezi wa 12, bado adui asiwaweze, bado shetani asiwashinde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafikiri pete mlivalishana, sio? Au umeleta kitu chochote kwa ajili ya ushuhuda kwetu? Sasa walivalishana pete kule kwa mchungaji Ruhinga. Huyu kijana Eric yupo kule kwa mchungaji Ruhinga.
Sasa hapa naomba wapeane tu zawadi. Wapeane zawadi. Haya mambo unasikia? Haya mambo yasiyo maigizo. Unapofanya sasa hivi, kwani unamfahamu tabia udada? Sasa wengine atakapoona tabia ya mwenzake mbeleni anavunjika moyo kwamba kumbe ndio hivi, anaacha kumpa zawadi. Mimi nafikiri imani ni ile ile. Sasa hivi umetumia imani kumvalisha pete, hujajua sana, umemwamini Mungu. Na hata zawadi ya mkoba hii ni imani. Kwa hata akija katika nyumba yako, nataka bado uishi na mke wako kwa imani ile ile, si kuhesabu makosa. Vile vile usikate tamaa kwamba sikujua. Ni vizuri kujua, hata ukiona mapungufu kwa mbele, zawadi ziendelee. Zawadi pia ni sehemu ya kulinda upendo, ni sehemu ya kufanya moyo wa mwenzako uchangamke, kama unavyofanya sasa hivi. Kuna wadada walipewa nguo siku ya harusi, wanavaa mpaka sasa hivi ibadani, miaka 10 na ile nguo. Anasikitika, anatamani harusi irudie tena, apewe nguo ya pili, kwa sababu alipewa tangu pale, hajapewa tena. Anavaa ina miaka 15, na anapovaa ni kujaribu kukumbusha kwamba ni mimi yule uliyenipa zawadi, mbona unipi? Inaumiza kama ulikuwa unapewa zawadi ukiwa mchumba, alafu umeenda nyumbani kabisa, unapika, unazaa, alafu upewe zawadi, ni dhambi, kwa sababu pale ndio majukumu yameongezeka. Kujua uhalisia wake isikuvunje moyo. Na zawadi katika mambo ya familia, katika mambo ya nyumba, ni sehemu ya kujenga urafiki, maana wanandoa pia ni marafiki. Kwa hiyo unavyoanza huu msingi uhudumishi. Si unakumbuka ulivyonisumbua sana kusudidia, baba ameleta jibu, ameleta jibu bado. Nilipokuambia uje sasa, ulikuja haraka sana na ukuamini aliposema nimekubali. Naona jasho linakutoka. Umegharamia. Tunza, jali, Mungu atatusaidia. Mpe zawadi mwenzako sasa, na wewe pokea. Na hivi mnapiga magoti haya ni sehemu ya upendo wa kwanza. Nafikiri kama utaendelea nyumbani kwako kupiga magoti namna hii, hata yakiwa mapungufu yanafunikwa. Unapofanya hivi ni heshima kubwa. Asante sana. Asante sana. Okay, mfuko wake huyu. Mpe rafiki yake yule. Mpe rafiki yako. Lidia, una chochote kwa ajili ya rafiki yako? Na wewe mpe sasa. Okay. Na wewe jifunze kupiga magoti mara moja ya leo. Wanaume tunafanyaga mguu mmoja na kwa juu. Hatupigi magoti kabisa. Na wallet. Sasa ndio umeweka wallet bila hela. Unadai hela au unataka awe na hela? Eti unataka awe na hela, unadai hela. Atafute hela. Sasa kama atafute hela, hatujaona tumeona wallet. Weka hela. Kama huna nikupe mimi. Akupe baba mchungaji. Aha, iko wapi? Nataka kuomba kwa mama. Uombe kwa baba mchungaji. Wewe mpe hela huyu binti yako. Wewe ndio mama. Ukiwa hapa mama yako yuko kule, mama yule pale sasa. Ehe. Weke huku tujue kwamba ngoja nikufundishe. Hatukunjaji wallet, unanyosha hela. Nyosha, nyosha. Weke vizuri kabisa. Ehe. Up, weka. Ehe. Asante sana. Asante sana. Haya. Mpe sasa. Hii 10,000 itazaa mamilioni, mpe sasa. Hapo imekaa. Shika kabisa picha yako. Angalia kidogo tu.
Na chochote? Aha, hizo bahasha. Oh, ya mchungaji. Ya mchungaji. Asante. Asante. Naomba niweze kuwaombea. Baba Mungu mtakatifu, nakushukuru sana kwa ajili ya ushuhuda ambao wamekuja nao hawa vijana wetu Eric na Lydia madhabahuni pako Mungu katika kanisa hili. Asante Bwana kwa ajili ya alama ambazo ziko katika mikono yao, pete, zawadi, ushuhuda kwamba wamependana na wamekubaliana. Jambo hili ni jambo la nuru wala si la giza. Wamekuja mbele yetu wazazi, kanisa zima, wachungaji, tunashuhudia jambo hili Bwana kwamba limetokana na wewe. Na wabariki tena Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wape amani na neema yako Bwana iwafunike hata tarehe 7 mwezi wa 12 watakapokuwa wanafunga ndoa yao. Baba, wafikishe, wasishindwe hapa njiani, adui asiwaweze. Na waombea utulivu na uvumilivu kwa sababu muda umefika. Baba, asante kwa sababu utafanya hiyo kwa ajili ya utukufu wako. Na wabariki vijana hawa Bwana mbele ya kanisa lako madhabahuni pako, wafunike na maandalizi yaliyobakia yaliyosalia. Naomba Mungu kakamilishe mwenyewe maandalizi ya harusi yao, kila kitu ambacho kitafanyika mbele yao kiwe na utukufu wako, adui asijihudhurishe kabisa katika jina la Yesu. Nimesema asante Mungu kwa sababu umetenda hivi kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo wamebarikiwa. Amen. Asante sana. Simama. Asante sana. Amen. Amen. Asante sana. Basi mimi sina tamko kwa sababu ninyi ni wachumba tayari, kwetu ilikuwa ni ushahidi, thibitisho, na mlishatamkiwa mlipokuwa kule kanisani. Sisi tumeongeza radha katika yaliyofanyika, lakini na sisi tumemfahamu Eric, wengine kwa kufahamu. Mgeuke kule akuone kabisa, mgeuke wote. Yes. Asante sana. Asante sana. Tuwapigie makofi ya kutosha mengi. Tuwapigie makofi ya kutosha.